Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza menu bora ya upambaji wa maharusi, sana sana bibi harusi. Basi karibu tuendelee. Tutatumia program moja inaitwa Photoscape. Nitaweka kwenye description link yake. Basi ukishafungua hiyo program inaonekana hivi. Sasa kabla hujaendelea, twende tuangalie jinsi ya kutengeneza background yake. Tuweke tu nyeupe, tutumie Microsoft Word. Hapo kwa kutumia snipping tool pale. Hapo tunakata kipande cheupe kimoja mpaka pale, alafu tunakisave hicho kipande background. Basi kipande tulichokata tunaweza tukiunganishe ili angalau viongezeke urefu. Tunaenda kwenye combine pale, kipande kilichokata ni hiki hapa. Kwa tunaongeza kingine kwa chini yake, sio kwa upande, kwa chini yake. Tunaongeza kile pale na save. Tutumia hiyo background ni kitu black, kisha na save. Quality iwe na quality ilivyo nzuri na save pale. Na unaweza kuamua kwa kuweka angalau na kubwa fulani, unakuja kwenye edit hapa, background hapo. Kwa hiki naweza kutumia snipping tool ya hii program ili crop ya hii program ili nikiweke kiwe na kubwa ambayo nahitaji. 5 kwa 7 ni ndogo, 6 kwa 9, 6 kwa 9. Kwa nitatengeneza pale, alafu nita crop. Nishapata hii hapa, alafu na save, alafu naikuza kidogo. Na sehemu ya zoom in na sehemu ya zoom out. Hapo nishaikuza hiyo, naweza kusogeza hapo, naweza kusogeza hapo. Kwa tunaanza na hii hapo sehemu ya juu kabisa ya jina la mmiliki wa hii ofisi. Na kwenye sehemu ya object, alafu na kwenye sehemu ya insert text, andika pale Tina Hair Beauty Salon. Pembeni tuweke rangi nyeusi, pembeni nyeusi, alafu ndani tuweke rangi nyekundu, alafu weusi tupunguze hapo. Tunaweza kuweka na kakivuli fulani, kakivuli hapo kawe na rangi ya blue na rangi ya blue hapana, nataka iwe nyekundu. Kakivuli hapo unaweza kama kawe mbele ya maandishi au nyuma ya maandishi. Kwa tunaweka mbele ya maandishi hapo hapo, naweka okay. Napunguza size, punguza pale, tosha. Baada ya hapo tutengeneze kaumbo fulani kama 7, tupunguze, tutengeneze umbo fulani kama 7, tumie mstari huo pale na kwa mstari huo huo, lakini rangi hiyo nyekundu, outline none, lakini hii ndio nyekundu hii. Tuongeze picha, tuweke picha hii hapa, okay.
Okay. Kwa picha tuiweke pale hapo, hiyo pamoja kidogo na huko kurudisha hivi. Hapo tunaandika maandishi, tunaandika maandishi, tunapamba maharusi kwa t-shirts. Bei kwa mfano tunaandika kama ni 20, itoke rangi ya blue kote, blue hapo. Napamba maharusi hiyo, naongeza maneno mengine tena pale, sema ikiwa na mpambe wake mamaids 4 mpaka 6. Okay, kwa hii tusogeze hapo chini, ikiwa ni bibi harusi na hii egemea kushoto, alafu rangi iwe nyeusi, iwe nyekundu hapa, lakini izungushwe na rangi fulani nje, izungushwe na rangi nyeusi kwa mbali hapa, hapo italic. Cheka maandishi mengine hapa. Okay. Kwa hapa tunaongeza kidogo kubwa, na hii yenye egemea hapa. Upande uko tayari, upande uko tayari. Basi tena tuongeze picha hapa. Hapa insert photo, hapa chini tutaweka hii. Okay, picha ya kwanza hiyo tayari. Tuende tuongeze picha nyingine hii hapa. Hizi picha sio za kwangu, nitaweka link hapo chini jinsi ya kuzipata, na hata maua haya ndio haya haya yanapatikana kwenye hizo links nitaweka hapo chini. Ukihitaji basi unaweza kuwasiliana wahusika. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii. Sasa tuweke maandishi yanapopatikana. Insert text tena, Uyole Mbeya, Uyole Mbeya. Hapa tuandike script bold, ndio iwe rangi gani? Iwe rangi nje, ndani iwe nyeupe, ndani alafu nje iwe nyekundu, nje iwe nyekundu. Yeah. Okay, tunapatikana tuandike kwa rangi nyingine. Tunapatikana iwe na rangi nyeusi ndani, iwe na rangi nyeupe hivyo hivyo ndani, ndio hivi nje. Okay, tuweke pale, shuka kidogo pale. Kwa sehemu ya kwanza ishakamilika. Tunapatikana Uyole Mbeya, na yenyewe ni sehemu ya kufikirika. Uyole sawa ipo, lakini hii ofisi haipo Uyole. Tunaandaa tangazo kwa ajili ya Kujifunzia. Neno pake ni tunakukaribisha. Tunakukaribisha, karibu sana, karibu sana. Hii ya maandishi yaonekana kwa rangi fulani, hii tupunguze, hii tuongeze. Okay, karibu sana, karibu sana. Tuandike jina la saluni hiyo kutoka Times New Times. Karibu sana Tina Beauty Salon. Ndani yake rangi nyeusi, nyekundu, nyekundu, nje nyeusi, itoa alafu italic, ongoza maandishi yatosha hapo. Hapa chini tunaweka mawasiliano, namba ya kwanza na 0, kana kidogo hapo 0. Okay, namba ya pili hii tuweke rangi ya tuweke ndani nyeupe, ndani rangi hapo, alafu nje nyekundu. Kwa huku mbele tutegemea namba gani? Ongeza namba nyingine ya pili, namba nyingine ya pili hivi 0717 na kadhalika. Kwa hii tuongeze kidogo kubwa, hii baki hivyo hivyo. Kwa tukiangalia pambo letu imeshakamilika. Kwa tangazo tunaandaa tu hivyo, tumetumia Photoscape na maua sehemu kutoka sehemu mbalimbali. Haya maua nimeweka linki zake ziko chini, ukihitaji kununua basi unawasiliana na wahusika. Ndio hivyo tu ndugu, tunavyotengeneza menu bora ya salon ya kike. Na vile vile hii ni mfano tu, unaweza kujiongeza zaidi kupata menu ambayo ni bora zaidi. Kwa maoni, ushauri, mapendekezo, tuandikie kwenye comments ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tunapokea haya maoni ya kuboresha, ya kuongeza kitu fulani. Karibu. Na vile vile nakaribisha kwa subscribe kama ndio mara ya kwanza kuangalia katika channel hii, kuangalia video za channel hii, basi nakaribisha kusubscribe. Hapo una save kazi yako, na save as labda menu ya salon. Okay, nimesha save, basi nafunga pale. Kifungua hapo ndio uone jinsi inavyoonekana. Kwa hii tayari imeshakuwa katika mfumo wa picha, unaweza kama kushare na ndugu jamaa marafiki popote walipo kwa njia ya mitandao ya kijamii, kama jamaa mwenzenu na biashara hii, au ukaprint kwa ajili ya kupeleka kwenye kamati mbalimbali, kamati za send off, basi ukawapatia wahusika. Karibu sana, na kama nilivyosema, usisite kusubscribe kwenye channel hii ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Hii ilikuwa ni menu ya saluni ya kike. Asante.